Bana, hii shule ni watoto wa kike inaitwa St. Bridget's Girls School. Hapa pamekucha, tunaona ekaeka kama zote bana. Ambulance imeingia, wanafunzi wamechanganyikiwa, watu wanashangaa, wengine wanalia, waandishi wa habari kila kona, madaktari wanafanya kazi yao. Inaonekana kama vile mwanafunzi hapa amepata dharura, kwa hiyo inabidi akimbizwe hospitali. Sasa sijajua kama ni mzima ama vipi, lakini ile ekaeka watu wanavyolia hivi, sidhani kama mwanafunzi atakuwa mzima. Inabidi turudishwe nyuma hapa, usiku wa jana ilikuwaje kwa kuamkia katika siku hiyo hapo. Hapa tumerudishwa usiku kabla ile tukio halijatokea, ili tuweze kupata story nzima kujua kwamba ilikuwaje mpaka ule binti kufikia hatua ile pale. Hii hapa ni bweni la watoto wa kike. Katika bweni hili bana, kuna watoto wanne hapo wamekaa wanacheza mchezo unaitwa ludo. Hapa kuna binti mmoja anaitwa Asbeg. Asbeg akawa anaambia rafiki zake kwamba mama yake amemnunulia nguo, kwa hiyo anajua akienda kuitupia hivi akiletewa atakuwa bonge moja la pisi kali. Mila akawa amecheka sana, afu mwisho wa siku Asbeg akauliza hicho kicheko ni cha nini? Mila bana akauliza kama utani kwamba wewe ni Lady Koikoi. Asbeg akamind pale akasema pumbavu. Yaani naomba Mwenyezi Mungu aepushie mbali hicho kitu. Kuna ubinti huko pembeni hapa yeye anaitwa Nahima. Nahima akabaki anashangaa, afu mwisho wa siku akauliza kwani huyo Lady Koikoi ndo nani? Umeona? Alivyouliza hivyo kila mtu akabaki kimya afu anamshangaa. Habi pale ikabidi aulize kwa msisitizo kwamba unatania ama ni kweli umfahamu Lady Koikoi? Nahima akasema kweli bana, mimi simfahamu Lady Koikoi ni nani. Mila pale akamwambia kwa maana hiyo wewe hujaisikia kabisa story ambazo zimewahi kuwatokea wanafunzi usiku katika hii shule. Nahima pale akabaki anashangaa nini? Watu wakashika vichwa pale. Asbeg bana ikabidi amuelezee Mila kwamba hebu mwambie bana, muelezee story ya Lady Koikoi ipoje. Inaonekana kama vile binti hajui chochote kinachoendelea katika shule hii. Story likaanza pale. Mila ikabidi aanze kumuelezea Lady Koikoi ni nani. Lady Koikoi alikuwa ni mwalimu wa kike ambaye alikuwa anapenda sana kuvaa sketi nyekundu, shati jeupe, pia mdomoni mwake kila siku alikuwa akipaka lipstick nyekundu. Kwa hiyo ilikuwa ni pisi fulani hivi nzuri sana ya kwenda, na siku zote alikuwa anavaa wigi la aina moja lenye nywele ndefu. Tembea basi hatua zake zilikuwa zinatengeneza sauti inaitwa koi koi. Kwa hiyo ndo tangia hapo akawa anaitwa Lady Koikoi kutokana na hatua zake namna anavyotembea. Lakini bana, wanafunzi walikuwa wakimuogopa sana na wakimchukia sana, kwa sababu kuna muda alikuwa anapiga wanafunzi bila sababu zozote za msingi. Kuna kipindi alimpiga binti afu akamuumiza kichwani, wazazi wakaja wakamind kinoma noma. Wakati upo njiani anarudi kuelekea nyumbani, akawa amepata ajali kutokana na mawazo ambayo alikuwa nayo kutokana na wazazi wa binti ambao walikuwa wamemfokea. Kwa hiyo alivyokufa akasema atarudi kuja ku avenge kifo chake, yani kwamba vile kulipiza kisasi kwa ajili ya kifo chake alichokipata kutokana na stress waliomsababishia wazazi wa hao wanafunzi. Kwa hiyo akasema malipizi yake atakuwa anarudisha kwa wanafunzi. Tangu kifo chake kilivyotokea, vifo vingi sana vya wasiwasi vimekuwa vikitokea kwa wanafunzi. Hivyo Naima akacheka kinoma, akaanza kuwachamba kuwa kwamba ni nyie mmekaa hapa afu hadisiana stori za kipumbavu, mnaamini stori za kutungwa tungwa kama hivyo. Hizo ni stori za kutunga tu, hamna kitu chochote chenye maana. Na mimi tangu nimefika katika shule hii sijaisikia kitu chochote kimewahi kutokea cha ajabu kama namna hiyo. Mjadala pale ukazidi kuwa mrefu kwa kwamba kuna watu wanatunga stori afu watu wanaziamini kama zilivyo. Wao wakazidi kumwambia bana, hii hapa sio stori, hii hapa ni true story. Mila pale ikabidi azidi kumkazia kwa kwamba bana, usije ukafanya upumbavu, mwisho wa siku mambo yakawa mengi. Naima pale akazidi kuwachamba kwamba nyie mmekuja shuleni kusoma afu mwisho wa siku mnakuja kuamini mastori ya ajabu ajabu kama hayo. Hivi nyie kweli watu mna elimu kweli? Elimu imewakomboa kweli? Pale Asbeg ikabidi amwambie bana, sikiliza, kiliita jina lake mara tatu bila uoga, huyu Lady Koikoi anakuja afu mwisho wa siku anakufanya kitu mbaya. Ikabidi pale Mila akazie akasema mimi binafsi naamini kwa kwamba Lady Koikoi yupo na siwezi kufanya upumbavu kwenye hili jambo. Asbeg pia akadakia akasema mimi pia. Abi pia pale akatikisa kichwa kuashiria kwa kwamba anaungana na wenzake. Naima pale bana akajitoa ufahamu kana kwamba vile kitu kilichoongelewa yeye hajakielewa. Akaanza pale kuita Lady Koikoi. Bweni zima likashtuka likageuka kumtazama huyu binti anafanya nini, hadi wenzake wakashtuka kwamba inakuwaje tena. Naima akaendelea kuita Lady Koikoi, kama unanisikia njoo, kama upo njoo, mimi sikuogopi wala nini, kwa sababu najua hizi stori zako ni stori za kutunga. Ile anaendelea kuitaita na kumtajataja Lady Koikoi bana, kitabu kikaanguka bila kuguswa, pwa! Mabinti wote wakashtuka kugeuka, wanamuona mwenzao ameenda kukiokota kitabu na kuondoka nacho. Ikabidi Abi pale aseme jamani, amuone kuwa kwamba hii hapa ni ishara mbaya kwa hichi kitu ambacho Naima unakifanya. Naima akasema achana na mimi, akaendelea kumuita Lady Koikoi. Bweni nzima likawa kimya linamsikiliza Naima. Naima akasema jamani, kama mnavyoona nimemuita Lady Koikoi lakini Hajatokea. Kwa hiyo hii story sio kweli. Hali ya hewa pale bana ikabadilika kama unavyoona, likaingia giza zito sana, afu na maradi ya kutosha. Na kwa hali ya hewa jinsi ilivyobadilika ghafla na ile miladiladi, hata Naima naye mdomo ukawa umefunga ghafla. Kila mtu akashtuka, Abi akasema jamani, hizi story sasa zinatosha, hebu naomba kila mtu aingie kwenye kitanda chake kwenda kulala. Ikabidi pale mabinti wote wainuke waingie kwenda kulala. Siku mnene kama wanavyoonekana, mvua likiendelea kupiga, wanafunzi wote wakiwa wamelala usingizi mzito. Anaonekana sasa Lady Koikoi amefika katika shule. Mavazi ni yale yale, hatua ni zile zile, sauti ni ile ile ya Koikoi, alafu pia anakuja huku anaimba kawimbo fulani hivi laini. Na moja kwa moja akaenda kusimama katika ule mlango wa kuingia kwenye lile bweni. Alivyosimama pale huku ndani bana, Naima peke yake ndo akawa ameshtuka, wenzake wakiwa wamelala fofofu. Naima alipoangalia mlangoni akaona kama kuna mtu amesimama kwa nje amevaa viatu vyekundu kama vile Lady Koikoi alivyoelezewa. Naima ikabidi ashuke kwenda nje kuangalia kwamba tukiona ni kweli ama ni ndoto tu. Naima bana akawa ameenda mpaka mlangoni akaufikia mlango na kuufungua. Alivyochungulia kwa nje hivi akamuona Lady Koikoi amesimama kwenye korido akimtazama. Ikabidi arudi ndani kwa haraka na kufunga mlango. Presha ikawa kubwa sana, mawazo akawa mengi sana. Mwisho wa siku akajifariji kwa kwamba inawezekana ikawa ni wenge la usingizi. Ikabidi afungue tena mlango na kuchungulia nje. Alivyocheki nje akaona hamna kitu, ni wenge tu la usingizi. Basi akafunga mlango na kurudi ndani ili aingie kulala. Kujituliza na kugeuka na kutana na Lady Koikoi amesimama ndani ya chumba akitazamana. E bana, kelele zilikuwa ni kubwa sana, lakini kilichomkuta Nahima mimi na wewe hatujui. Ila baada ya hapo ndo ile shule tunaiona kwa kwamba asubuhi na mapema wanafunzi wanaamka, ambulance imefika, waandishi wa habari kama wote, heka heka kila namna. Basi bana, ule mwili wa mwanafunzi ndo huo hapo. Inaonekana Lady Koikoi alichomfanya Naima ni kama vile ambavyo wenzake walikuwa wameelezea. E bana, mpaka hapa tumefika tamati. Hapa ni Movies Update, ni kuombe uendelee kusubscribe, usisahau pia kutoa comment zako, lakini pia nikukumbushe kuwa kwamba group la Movies Update tayari liko on, group linafanya kazi. Tuna group la WhatsApp, afu vile vile pia tuna group la Telegram ambako unaweza kwenda kuangalia movie kibao. Taratibu wa kujiunga na group letu nadhani umeuona, umepita hapo katika screen yako. Kwa hiyo mimi hapa niendelee kukuomba sana mdau wangu kuwa kwamba usiache kufuatilia Movies Update, usiache kujiunga na magrupu ya Movies Update, usipitwe na movie za kijanja, usipitwe na movie kali, usipitwe na movie mpya. E bana, mpaka wakati mwingine, chao.